Na kwa sababu hawataki, wanatamani waone nchi yetu imeharibika, imeingia kwenye machafuko. Nyinyi bahati nzuri wote hapa ni wajanja, na mnaona kwenye simu watu wanavyopoteza maisha. Ni heri tubaki na amani yetu hii kuliko ahadi ya maisha hewa yasiyokuwa na uhalisia ya baadaye.
Uko sawa kabisa.
Sisi hili ziwa letu hili ni biashara,
Yaani hapo umegusa kwenye
na bahati nzuri tuliyoipata, bahati nzuri tuliyofanya nini? Tuliyoipata, Daktari Samia ameamua kutimiza maono ya baba wa taifa waliokaa na Rais Museveni miaka ya zamani sana, wakakubaliana kujenga reli itakayotoka Tanga kwenda Kilimanjaro, Arusha, inakuja Singida, inakuja kutokeza wapi?
Mara.
Mara. Na kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM 2025-30 inaenda kujengwa. Ikijengwa maana yake hapa kutakuwa na bandari kavu. Makontena yatatoka Dar es Salaam, yatatoka Tanga, yatabebwa, yatakuja yote mpaka hapa wapi?
Mara.
Na hapa ndio rahisi zaidi kwenda Uganda. Kwa mzigo wote wa Uganda utapitia wapi?
Mara.
Juzi nilikuwa Mwanza pale jana, wakati naongea kwenye mkutano wa kuomba kula, zaidi ya bilioni 104 wamelipwa wananchi fidia ya ujenzi tu wa nini wa SGR kwa mkoa wa Mwanza.
Sawa kabisa.
Yaani ina maana gani? Ulobalebe tongu shamba lako.
Olipo kaki.
Osola hela.
Ye, usala niyo. Oligwa.
Ulobalisa kuzenga, otoma bayanda bokatulanemo osola hela.
Sawa kabisa.
Ulobalela bale bako hela bale habakalye ungigolongwe noko chitumbula bano otola noke. Otola hela. Onaka hela kako pande kakaozenga ka guest. Baliza basengi abena ba china batema akulala bateo. Otola hela. Ona olema nole mtumbwi olesola ndoke jelo olowizo koloba no wale nataka kula fresh samaki otola hela. Toko tola hela mpaka na baba te. Mbona waseka wamana? Sasa matumaini ya kazi, matumaini ya kazi yanajengwa kwenye misingi ya amani. Kama hakuna amani, ndugu zanguni, nololoko bizo na ng'ombe jinka nolobizo mkayo na milia kiasi, maisha kwa matamu. Mnakumbuka kipindi cha corona? Hii nenayo mwani ama kanza kenayo.
Bitu twari Ole kuono twabiza.
Ulebe chomwi parapara abantu bateho. Ule sibenzori ule chobolole amale homno. Wanda nani wabeto maminyembe. Kwa mamiembe yale makubwa kabisa afu uko peke yako.
Nena.
Unajua kile hali unayopitia.
Unakuwa na hofu.
Yaani kuna hofu kama vile kuna mtu nyuma anakufuata, kama kuna mtu anadondoka kutoka juu. Sasa hiyo hali hatupaswi kuwa na.
Biza nayo.
Kwa mimi ujumbe wangu ndugu zangu
Chagule chagule CCM.
Wananyamikoma, sisi tusikubali kuvunja, acha tutofautiane, mtazamo wako na wa kwangu hatuwezi kuwa sawa. Hata hapa tumevaa tofauti. Mimi na shati langu la Chama cha Mapinduzi, kuna mtu hapa na Barcelona, kuna mwingine na Arsenal, nimeona na mtu wa Simba, na mtafuta na mtu wa Yanga yule pale.
Asumani Dembele. Dembele. Dembele huyu hapa. Ametulia Barcelona.
Tumevaa tofauti. Kwa mawazo yatakuwa yako tofauti, lakini kama mawazo yetu ni tofauti, utofauti wetu wa mawazo utumike kuboresha maendeleo yetu. Utofauti wetu wa mawazo utumike kujenga umoja wetu. Utofauti wetu wa mawazo utumike kulinda amani yetu. Usio utofauti wetu wa mawazo na vyama Chanzo cha kupoteza nini?
Amani.
Keze haha ulukoto mapo mwa. Ako tuitebile keteke.
Tukogelea mheshimiwa.
Tutaona anakufa mtoto wa fulani.
Uluhano.
Tunaona anakufa mtoto wa sasa ya nini?
Babu bino.
Kwa mimi ndugu zangu wana Nyamikoma, ombi langu ni amani asubuhi mpaka
Jioni. Alafu wewe uli wa wima. Ubarikiwe, ubarikiwe baba.
siku ya tarehe 29. Endeni kapige nini?
Kula.
Mapema, mapema.
Katiki. Yaani sisi tukapiga nini?
Kula.
Ndio wasema sisi tumepata bahati. Tumeona mapenzi mema ya baba wa taifa. Tumeona Mzee Mwinyi alivyofanya kazi. Tumeona viongozi wetu mpaka tumekuja kumuona Mzee Magufuli. Tumekuja kumuona mama hapa. Na watu wengi hawakuamini kama Mama Samia atakamilisha ile daraja la Magufuli.
Hapo ndo walimtegesha hapo.
Makofi matatu jamani tafadhali.
Walikuwa waamini kama ile reli na treni ya mwendokasi itaanza kufanya nini? Walikuwa waamini kama swala la umeme. Mnakumbuka ndugu zanguni umeme ulivyokuwa unakatika. Umeme ulivyokuwa unafanya nini? Amepambana, amepambana, amepambana. Tumetumia trilioni 6.5.
Media.
Ehaha no msaluni abantu ikale saluni enekele. Zamani saluni ukiingia saluni ni generator iko pembeni. Umeme ukikatika wanafungua na kamlango kahewa kafanya nini? Ale haha, hii hakuna cha generator saluni, hakuna cha kufungua mlango. Zamani unaenda kunyoa saluni unaambiwa umeme umekatika, unarudi nyumbani.
Au unanyolewa nusu upande huu.
Una umeme unakatikia hapo hapo.
Hapo hapo.
Kini mama Samia.
Lakini Daktari Samia kapambana, tumeona kazi ya mikono yake. Nimetoka Mwanza mjini, meli imeanza majaribio kwenda Kemondo na hakuna tatizo, imeenda salama na wanatarajia itarudi. Na haya mamiradi niwaambieni, ni mamiradi ya mapesa
Pesa welero.
ambayo pia sisi vyanzo vyetu vya kimapato, kuna mapato ya ndani kupitia halmashauri, kuna mapato ya serikali kuu, kuna mikopo na kuna misaada. Ndio maisha tunaoishi. Hata katika maisha yako kuna mahali unakopa. Katika maisha yako utafika mahala mtu atakununulia chai, atakusaidia. Kuna mahali itafika wewe mwenyewe umelima mazao yako, umeuza, umepata hela. Dunia ilipoingiwa na corona, tukaingiwa na ugomvi mkubwa wa Russia, Urusi na Ukraine. Hata wale walikuwa wameahidi kutusaidia wakaanza kusaidia. Yaani kwa mfano, huyu mjomba wangu, wewe mtoto wa shangazi, huyu hapa ni jirani, yule kule ni wa kijiji kingine, yule kule ni wa mkoa mwingine, utaanza na yupi?
Ndugu yako.
Wamegundua wale wa Ukraine na wa Russia kwamba mle ndani ya Russia kuna ndugu zao wa Europe, mle ndani ya Russia kuna ndugu zao wa Marekani. Baada ya kuleta misaada huko kwa wamepanga na mikopo, wakaamua kupeleka kwanza kwa ndugu zao walioko wapi? Sasa waza Rais Samia kayapitia yote hayo, hajawahi kusimama kulalamika, jamani, tulipanga fulani atanipa hela. Kuna watu hapo ukiahidiwa kupewa hela, usipopewa hey, okoyomba mpaka omba teule hayo ale mno mwana uyo mwawa tu mihayo mingi tu tapeli
Tapeli uligwa. Uyo ndemba lemba.
ate wakukwelela.
Ya bideni yangu.
Lakini Daktari Samia hajawahi kuwasema watu wa mataifa ya nje walioahidi kusaidia nchi yetu wala nini. Aliendelea kupambana kupitia mapato yetu haya ya ndani, na ndio maana zimetumika trilioni 6.5 kukamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa hivi hapa Simiyu, hapa Shinyanga hapa ana mradi mkubwa wa zaidi ya megawatts 87 za umeme wa jua. Ukienda kule Mto Malagarasi kuna mradi, Kibondo kule kuna mradi. Ana miradi mingine mikubwa ya kuzalisha nini?
Na umeme tulionao huu wanaingia kwenye hatua ya pili, kuuzalisha jambo la kwanza. Hatua ya pili ni kuusambaza, kujenga mifumo ya kupeleka nini. Tuendelee kuwa wamoja, si ndio jamani?
Ndio.